Jambo la pili, muliniambia nipange kilimo. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua wakati tumefika hapa watu walikuwa kwa barabara hapa na sufuria kwa kichwa, mambo ya unga. Ni kweli ama si kweli? Unga ilikuwa imefika 250. Si ni kweli? Na mimi niliwaahidi nitapanga mambo ya kilimo. Tumefanya mambo manne ya muhimu kwa kilimo. Number one, kwanza tumesajili wakulima wote. Mbele hatukukuwa na data ya wakulima. Leo tumeandikisha wakulima wa chai, wa kahawa, wa mchele, wa maziwa, wa mahindi, wa ngano, kila mkulima. Sasa tuko na orodha ya wakulima 7,200,000. 7.2 million farmers are registered. Leo hatutumii guesswork. Leo tunatumia accurate data. First. Number two, tukasema tubadilishe. Hatuwezi kuendelea kusubsidize consumption. Wacha to increase production. Ndio bei ya mbolea niliwaambia ilikuwa imefika 5,000, 6,000, 7,000. Leo mbolea Kenya inauzwa 2,500. Everywhere in the Republic of Kenya. Wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa sukari, wakulima wananunua mbolea na 2,500. Ni kweli ama si kweli? Jambo la tatu, nikawaambia tuko na cartels na wakora na brokers wamejazana huko, wananyanyasa wakulima. Nikawaambia hawa nitapambana na wao. Wale walikuwa wanatuibia mpaka wanatuibia mbolea. Simulisikia hata kuna mwingine alikuwa anatuuzia mawe. Nilimpatia kazi mahali fulani, badala ya kwenda kugawa mbolea ya wananchi, akaenda akasiaga mawe akaweka kwa gunia, anajaribu kupatia wananchi. Wengine walikuwa wanatusumbua huko Western kwa mambo ya sukari. Hata ikafika mahali mkanisikia nikawaambia wengine mambo ni matatu. Mulisikia? Mulisikia nikiwaambia wengine huko mambo ni mangapi? Kwa sababu walikuwa na kiburi mingi. Brokers walikuwa wamekolea. Hawa watu wote tumewaondoa. Leo wacha niwaeleze watu wa Kirinyaga, na nyinyi ni mashahidi wangu. Leo